Kwingineko, mtazamaji, viongozi katika kaunti ya Kitui wamehimiza serikali ya kitaifa kurejelea mpango wa lishe shuleni pamoja na usambazaji chakula cha msaada ili kuwakinga wakazi dhidi ya athari za ukame. Eneo hilo halijapokea mvua ya kutosha msimu huu na hivyo basi wakazi wanakabiliwa na hatari ya baa la njaa.
Akiongea katika shule ya upili ya Nzawa ambako walizindua maabara iliyojengwa kwa udhamini wa hazina ya ustawi wa eneo bunge la Kitui Magharibi, mbunge wa eneo hilo Charles Nguna alihimiza serikali kuorodhesha kaunti ya Kitui kuwa eneo lenye ugumu wa maisha kutokana na janga la ukame. Nguna alitoa wito wa kurejelea mpango wa lishe shuleni pamoja na kutoa chakula cha msaada kwa wakazi ambao wanakumbwa na kiangazi.
Kitui County, we need school feeding program. We need school feeding program. Sahi watoto, hata angalieni vile msitu inakaa, kumekauka kila mahali, ni mkauko tu, na mnaniambia sasa ofisa wale ambao wanafanya hii kaunti hawapati hardship allowance. Hiyo nimekataa. I have already done a petition in parliament.
Naye mbunge wa Mwingi Kaskazini Mhandisi Paul Nzengu alionya kuwa wanafunzi kadhaa wa shule za msingi na upili hawaendi shuleni kwani hawapati chakula nyumbani kwao na pia shuleni.
Saa hii kiangazi ambayo iko hapa inaonekana katikati ya wiki 2 wiki 3, wanafunzi wengi hawataweza kwenda kwa shule, sana sana wa primary ambao nyumbani hakuna chakula na shuleni hakuna chakula. Kwa hivyo ile chakula ikipelekwa kwa shule, watoto hata kama nyumbani hakuna chakula wataweza kuamka asubuhi na kwenda wakiwa na hakikisho ya kwamba wakifika shuleni watapata chakula.
Nikiripotia Kurunzi Mashinani, jina langu ni Yusuf Hilou.